Tusikilizane hapo. Tegeni sikio kidogo. Okay, tuondoke.
Aha. Asikwambie mtu nyie, kiukweli pepe imekaza. Msishangae hii wii wa mwisho ndo akawa wa kwanza, wa kwanza kawa wa mwisho. Yani msishangae hii pepa kaimesukwa na mwindi mama mai. Wale wanangu wa formation juhudi zimegonga mwamba, mtu ulikuwa unamtegemea naye kakwama. Kwenye chumba cha mtani ilikuwa ni mbada kesi, ukicheki pepa kama ni ngumu kama nyepesi. Wanangu wa e-football najua mmepatapata, kila swali ukigusa uelewi ni namba tasa, ila kunao machizi najua wamebamiza, wazee wa kuotea wanangu wa Sport Pesa. Kuna huyo in service mwanangu sikutegemea, maana kila nikimwona alikuwa anajisomea. Kwenye chumba cha mtani namuona namwomba majibu, mtu ambaye yeye mwenyewe ananitegemea. Tumalize salama jamani, na waombeeni kwenye mtihani hapa tu watu wanakula peni. Nikasema nicheki hata pepa ya jirani, kuna watu wanaandika vitu vya ajabu jamani. Malekcha kwenye kusaisha kia Mungu anaipatapata, kama nawaona jinsi mitihani wanaikatakata. Kuna mwana alimwomba jibu akanionyesha karatasi, baba huo mwandiko unaweza ukasema amepita bata. Leo ndo naamini, maana mwanzo hata sikufikiri kumbe bwana pisikali zinakuwaga zina akili. Kuna demu huyo, swali linataka tofauti ya kompyuta na simu, yajibu aloandika ni namba 2. Na kuna mwana huyo nimemaindi na kwambia, mimi nilimpa mtihani ili mradi aweze igizia, ye kakaa nao mpaka mtihani unaisha na maswali sijamaliza eti ndo anarudishia.